Kutwa. Wacha kufika pale barabarani unapindua hisia zako na mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapoambiwa toa hiki, unatoka hapo, ukifika pale barabarani unaanza kutoa wazo lako. Inzi ndolanga ndakatuliza inyama nini vya kutuliza iyere fungu la 10 hivi mwilwatsa tata naja yenyene. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shikilia tu msimamo wa 100, wacha yule alishikilia 1000 ashikilia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kulipwa, wewe utalipwa kulingana na kiwango chako. Wewe unataka ubebe maganda? Inua tu mkono kama unataka kubeba maganda, inua mkono tu. Uende nayo nyumbani kwako maganda tu. Inua mkono. Unaona hakuna mtu anataka kubeba maganda? Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima ukase mpendwa, licha masaibu yameinuka, nchi imeharibika, vitu vinapanda, maisha inasonga, masukumu inakusukuma, watoto wanafaa wasome, wewe unataka uvae, wazazi wako wanataka wakule hata kutoka kwako, lakini nakwambia ya kwamba mkono ulio wa bidii hakika utajirika. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Wewe kutenda kazi ya Bwana hata kama utalala njaa, wewe endelea kutenda kazi ya Bwana. Kila ambacho Mwenyezi Mungu anakupa, weka akiba ile ya kanisa, toa sehemu ya kanisa, mambo mengine Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe, na utayaona kwa macho. Kama ninakudanganya haki ya Mungu, andika tu siku ya leo, si tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka wa 2023, si ni kweli? Hebu jaribu kufanya kazi vile huyu mtu alijaza mahindi yake kwa gunia, hakika uone kama utalipwa maganda. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri alitoa tu malipo ya kila mtu kwa vile alifanya na Mungu atakulipa kile vile ulikuwa unafanya nini kazi. Madhabahu unayoona haya yana baraka mpendwa. Hakika kama wewe unaona ni uongo, utaona kwa macho, na tena yana laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwapo wewe unachagua laana, basi wewe chagua laana. Wacha yule aliyechagua baraka achague baraka yake. Sema haleluya.
Amen.
Wacha kushinda wewe ukitaka mtu akufuate kwa njia yako. Ati wewe unataka kumbadilisha kwa mawazo. Unamwambia iwe wamenya nuruliza elfu ndola yako nubarikiwa na. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo minyacha imya. Nyala kubisya yota. Ala kali kumilwa zigwaze nalo nakomba hasa maloba. Izinya kubisya kuinya tawe. Bwana Yesu asifiwe. Bana babe basome balya bulayi bafwala. Nise ninyakana nifuya chingubo nikhulikhana hivi. Ndainya yerefu ndahainya tawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema ishindwe.
Ishindwe.
Kama kuna mtu aliye hapa na hiyo mawazo, nataka nikwambie, anza kubadilika. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 5, na mmehubiriwa na nani? James Musanda Elijah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie, badilika, toka kwa hiyo mawazo, sema amen, na Mungu atakuinua. Watoto wako watabarikiwa, watasoma mpaka hata watakuwa werevu, na utachukiwa bure kwa sababu ya baraka ya Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamaliza mafunzo yetu katika hicho kitabu tu 22, mstari huo wa 10, 22 unasema, baraka ya Bwana hutajirisha sana, wala hachanganyi huzuni nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka ya Bwana hutajirisha sana, wala hachanganyi huzuni nayo.
Amen.
Ikiwa umebarikiwa, hautaona ukilialia, ukitembea ukiombaomba. Wewe ni wa madeni tu, mwezi ukienda, mwezi ukiisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamenyanoka panga. Nataka nikwambie, iwapo utajaribu siku ya leo, hautakopa tena.
Ndio utakuwa kukopesha. Mwami Yesu aichome.
Amen.
Tunaanza na madhabahu.
Ish. Aha. Weka tu matawi kwa magunia, shauri yako. Najiuliza.
Madhabahu. Asante sana Chief Kasisi tangulia.
Simama. Sehemu.